Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuendelee inshallah na madarasa haya. Sasa nani atasoma? Anza Khalfan. Bismillah.
Ni wapi?
Furudhul wudhu.
فروض الوضوء ستة.
Furudhul wudhu sittatun. Njoo. Chukua. Ngoja kuna mswala hapa mahali. Kwa? Huu hapa. Njoo. Oh. Chukua swali. Sawa. Furudhul wudhu faslu.
فروض الوضوء ستة. الأول النية، الثاني غسل الوجه
Wahadduhu.
وحده من منابت شعر الرأس إلى منتهى
اللحيين.
اللحيين
والذقن. والذقن.
والذقن طولا
وعرضا
وعرضا
من الأذن.
من الأذن إلى الأذن.
Ngoja. Asema furudhul wudhui sita. Faradhi za udhu ni ngapi? Ni sita. Yani mambo ya lazima. Mambo ya lazima ya udhu ni sita. Asema al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Ni kutia nia. Athani ghaslul wajhi. Ghaslul wajhi, ya pili ni kuosha uso. Sawa? Wahadduhu, na mipaka yake, ama na mpaka wake, yani mpaka wa uso. Sasa akwambia uso ni wapi? Min manabiti sha'ri ra'si, ni kutoka sehemu inayomea nyele, inayoanza kumea nyele, sha'ri ra'si, nyele ya kichwa, ila muntaha lihyaini, mpaka mwisho wa kidevu. Alihyaini ni hi itwaje? Nini mbili, mifupa miwili. Alihya hili ni fupa na hili ni fupa. Sasa alihyaini ni hapa. Sasa kwambia uso unaanza hapa kwenye mahali ambapo nyele yaanza mpaka wapi? Mpaka hapo. Kisha asema itakuja maelezo, ila muntaha lihyaini wadhaqani tulan, mwisho wa hii nini itwaje, mifupa miwili na dhaqan. Dhaqan ndo
Hii ndio inaitwa taa.
na itwa ta.
Taa inaitwa
Ajib, sijui.
ni taa, si ndio?
Asema tulan, hiyo ni upande wa urefu. Urefu ni kutoka hapa mpaka hapa. Wa ardhan min al-udhuni ila al-udhuni, na upana ni kutoka kwenye sikio mpaka sikio lingine. Kisha sema athalithu, ya tatu. Hapo athalithu hujasoma eh? Hujasoma sio?
Nimesoma. Oh, bado.
Hajasoma. Sasa tueleze hiki kipande kilichotangulia. Furudhu wudhu sita, faradhi za udhu ni sita. Sawa?
Bado jamani, min al-udhuni ila al-udhuni.
Min al-udhuni ila al-udhuni, kutoka sikio mpaka sikio.
Kutoka sikio mpaka sikio.
Sasa faradhi za udhu ni sita. Sawa? Haya mambo lazima uyalete. Mambo lazima ufanye nini? Lau hutoleta hata moja, tukwambia udhu wako haujasihi. Asema Sheikh, al-awwalu an-niyya, la kwanza ni nia. Mfano mtu aweza kunuia nawaitu al-wudhu. Aweza kunuia nini? Nawaitu al-wudhu. Sawa. Na lazima ile nia iwe wakati wa kuosha. Sio nia unuie nyumbani kisha uende utawadhe msikitini. La, nia ule wakati wa kuosha. Kuna tofauti katika sheria, kuna tofauti baina ya azma na nini? Na nia. Sisi kama Waswahili umuman huwa tunasema, si hata Waswahili, hata Waarabu, kilugha nia na azma ni sawa sawa. Nimeazimia kufanya kitu na nimenuia kufanya nini? Kufanya kitu. Anatia nia inshallah kesho nitaenda mahali fulani. Haina neno. Lakini kisheria nia lazima iwe na nini? Wakati wa kufanya ibada. Lazima iwe wakati wa kufanya nini? Wa kufanya ibada. Kwa hiyo pale wakati kuchukua maji, ukichukua maji na nia ni kitu kwa moyoni bwana. Tusiwe na wasiwasi eh? Nia ni kitu kwa moyoni. Wewe ukichukua maji unkwenda mpaka pale umfungua mfereji, wataka nini ukifungua maji? Ukichukua maji hivi wataka kuosha uso, umekusudia nini? Kutawadha, sio? Khalas, imetosha.
Mfano imetosha, yani tusitiane wasiwasi, lakini tu tujue lau mtu atakuja, manake ule mfano ambao itakuwa nia haiswihi ni hivi, mfano yani mtu atoke nyumbani amenuia yuenda msikitini na atafanya nini? Atatawadha. Akatembea akatembea akatembea, akapigwa na vumbi njiani, akapigwa na vumbi, akifika msikitini ameghafilika, ile nia hajaiweka wapi? Akilini. Akachukua maji kwa kukusudia kuosha nini? Kwa ajili ya vumbi, ule uchafu, akaosha. Kisha alipomaliza akaona mikono pia ina vumbi, akaosha mikono, akaosha kichwa kwa ajili kichwa pia, ikiwa mtu havai kofia kichwa pia kitakuwa na nini? Vumbi. Miguu itakuwa na vumbi, akaosha mpaka miguu. Kisha akamaliza akasema khalas, nishatawadha. Kwa sababu gani? Mimi nilipotoka nyumbani nilifanya nini? Haiswihi. Nilipotoka nyumbani nilitia nia, haiswihi. Manake ule wakati wa kuosha uso ilikuwa hauna nini? Hauna nia, haukukusudia. Tumeelewana eh? Haya. Al-awwal wa nia. Ya pili asema ni ghaslul wajhi, ni kuosha. Tamam, ni kuosha uso. La muhimu, la muhimu. Angalia, la muhimu hapa katika kuosha uso. Lazima mtu akitaka kuosha uso ajue Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesemaje? Faghsilu wujuhakum, basi osheni nini? Uso wenu. Haitoshi kupangusa. Haitoshi kupangusa. Mtu atachukua maji kidogo hivi, kidogo. Hata sasa ataka kuhifadhi maji. Eh? Kisha hapa ukiangalia uso wake kama hauna maji. Unao ile maji maji. Unajua kuna tofauti sisi Waswahili tukisema kitu ni maji maji na kitu kina maji. Maji maji yani ni ile unyevu unyevu.
Unyevu.
Haitoshi ile baba. Mpaka maji yawe yanatiririka. Ima yanatiririka tukiona, ama ni matone matone. Unajua mara nyingine miili ya watu wengine maji labda haitiririki.
Kuna mafuta
Ama mtu akiwa na mafuta utapata ni yale matone matone, haina neno. Sawa, maanake tunajua lao ingekuwa si mafuta maji yangefanya nini? Yangetirika, haina neno. Sijui kama hapa tumefahamiana. Kwa hiyo wale watu wa kupangusa pangusa haiswihi. Kuna mmoja katika mashaikh zetu alikuwa akituambia, kuna mmoja kwenye internet sijui alikuwa asema leo tutafundishana namna ya kutawadha kwa sunna. Ehe, namna hiyo ya kutawadha kwa sunna ni vipi? Ati tutatawadha kwa kutumia ile 500 liter ama sijui ni 300 milliliter. Ile chupa ndogo ya maji, half liter ile, ama ile ndogo zaidi ile. Kama hizi tuseme. Ati atatawadha kutoka kichwa mpaka nini? Miguu na ile. Kila akichukua maji yapangusa, haoshi. Udhu usihi. Udhu usihi.
Sisi tulienda sehemu Huruji, tulienda sehemu ambayo iko na shida ya maji, tulikuwa tukitawadha na kikombe.
La, kama si ati mtu hawezi. Kuna watu mashallah wamezoea. Na utaona yuaosha. Utaona yafanya nini? Yuaosha, ahlan wa sahlan. Lakini wengi wetu hatuwezi. Na hata kama maji ni kidogo, hufai kusema sasa kwa vile maji ni kidogo mimi sitoosha uso bali nitaupangusa. Kisha nitapangusa, tutakwambia udhu hukuswihi. Fanya nini? Osha ule uso maji yaishe, kisha tayammum. Sheria imetupa kitu badali ya nini? Badali ya udhu. Wewe tumia maji yale unayoweza. Umeosha miguu yote miwili, imbaki mguu mmoja, umbaki mguu mmoja, maji yamekwisha. Hauna neno bwana. Hakuna neno kabisa. Futa futa mikono na uso, tayammum. Una tayammum badili ya kile kiungo ambacho hukuweza kufanya nini? Kutawadha. Sijui kama tumefahamiana hapa.
Sasa kama ukiwa unatamamu hautamamu ile mguu peke yake.
Wazi? Utayamam mguu, si ati utayamam mguu peke yake. Utayamam uso tu na mkono. Tayammum ni uso tu na mkono. Hakuna tayammum ya mguu.
Ni uso na mkono.
Ni uso na mkono. Tumeelewana?
Sasa
Haya maswali ya twende.
tamamu
katika hii tayammum kuna wakati umetuonyesha, lakini sijahifadhi sana kwa kichwa.
Inshallah itakuja.
Naona hivi, sijui alikuwa na mchanga hivi, kisha mkono hii sijui ilikuwa hivi hivi, naona kama ni basi tu.
Kitabu hiki hakutaja tayammum, nafikiri. Hakutaja tayammum, ndio. Hakutaja tayammum. Sasa hapa itabidi niwabainishie haraka haraka. Maanake labda hususan mkitoka toka da'wa pika sehemu hakuna. Wakusanya mchanga, wapiga mikono ile wapiga, kisha kidogo wakukuta ile mikono ili ukhafifishe, lakini si wajibu hii. Si wajibu, hizi zote ni sunna. Wajibu tu ni uchukue mchanga upanguse uso. Sasa ile kuikhafifisha nini kusio na nini sio? Sasa wakhafifisha, kisha wapangusa uso. Sawa? Kisha ukimaliza uso, ha? Ukimaliza tena kisha Baada ya kupangusa uso, wapiga tena pale pale kwenye mchanga, wakukuta kidogo, kisha wapangusa mkono. Mkono unaweza kupangusa kwa namna unayotaka, bora tu kila sehemu iguse mchanga na usiinue. Ukishainua tu hivi mkono, tukwambia lazima upige tena. Sasa kuna namna ya sunna, ndio hiyo ambayo mmezoeshwa.
Unuaje?
Ukiinua kutoka kwenye mkono, yani si umepiga, kisha ukaweka mkono huu sasa chini, angalia mkono wa kushoto chini ya mkono wa kulia, watakupangusa mkono wa kulia. Ukipangusa haina neno, haina neno, lakini ukaja tu ukautoa, tutakwambia khalas, ule mchanga ulioko hapa ushatumika, lazima ufanye nini? Uchukue tena mchanga mwingine. Tumeelewana?
Kienda uende kabisa.
Lakini iko njia ya sunna, utapangusa kwa nyuma, angalia, utapangusa hivi kwa nyuma, ukifika hapa utashika, ilikuwa iko wazi, iko hivi, ukifika hapa utashika sasa, uvute mpaka hapa kwenye kisukusuku, ugeuze huu mkono, kisha ufute na hapa. Sio, kumbuka ilikuwa tumefanya na vidole. Sasa hii sehemu ilikuwa haijatumika. Sasa hii sehemu unageuza, unaifuta chini, unaifuta chini, unaifuta chini, unaifuta chini, khalas. Sawa? Na huu mkono mwingine unafanya hivyo hivyo. Kisha ukimaliza hivi vidole viwili unafuta pamoja. Maana hivi vidole, kumbuka nilipofuta hivi, hiki kidole hakijagusa kitu. Kafuta, kafuta hapa hapa. Hiki kidole hakijagusa, kisha ufanya hivi. Tumeelewana? Sawa? Hiyo ni tayammum kwa kifupi. Sawa.
Nani unapiga hapo kwa uso alafu na
Wapangusa uso. Wapangusa uso kisha mkono. Lakini uso ndo hapa mazungumzo tutazungumza itwaje mipaka ya uso. Hili ni muhimu sana. Mipaka ya uso ni ipi? Asema shekhe wahadduhu, na mipaka yake, mipaka ya uso asema ni kuanzia nyele inapoanza. Yeye amesema kuanzia nyele inapoanza, sio? Si nyele za kila mtu. Kuna watu bwana nyele zao zinaanza karibu sana huku, sio? Na kuna watu nyele za wakimbia, yani kwa lugha yetu nyele zaanza huko katikati. Sasa tutamwambia yule nyele inaanza kutoroka.
Kama mimi imeanza kutoroka.
Sasa je, itabidi uoshe kutoka huko? La, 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 la. Tuangalia sehemu ambayo nyele inamea kikawaida. Kikawaida kwa watu wa kawaida nyele huanza wapi? Shaona?
Hapa hivi
Nyele huanza hapo. Khalas, sasa mtu aoshe. Hata kama nyele yake imeanza huko, hatuna wasiwasi. Sisi tutakwambia kikawaida nyele inaanza hapa, basi khalas. Sawa. Lakini jambo la muhimu tutanabahike ni kuwa wengi wetu hatuoshi uso vizuri. Mtu atachukua maji. Haya ndio masaila ambayo naambia tukitoka dawa ni mambo ambayo lazima tujaribu kuwafahamisha wale watu. Mtu ataosha kisha ataosha hivi. Yaani ataosha hivi. Ameosha lakini ameosha hivi. Sasa huku kote utaona kunkauka. Hata hawa. Huku kote kunkauka. Sasa wataka nini? Wewe unaenda kutafuta usihe.
Kama ni ndevu pia uwekee.
Itakuja masala ya ndevu. Sawa. Kwa hiyo ni mtu yani aangalie hizi sehemu zote zifanye nini? Zifike maji sawa sawa. Tamam, mpaka hapa.
mpaka sikio hadi sikio, si ndio?
Sawa. Kutoka sikio mpaka sikio. Naam. Sikio si lazima kuosha, lakini akiosha ni sunna, maana yake atakuwa ana hakika kuwa amefanya nini, amemaliza uso wote. Sawa? Kisha asema ila muntaha lihiyaini, yani ameeleza urefu na akaeleza nini? Upana. Sio? Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa masala mmoja wenu ameashiria masala ya ndevu. Masala ya ndevu, kuna ndevu ambazo ni nyingi na kuna ndevu ambazo ni kidogo. Ndevu kidogo kama huyu lazima aoshe mpaka chini. Hana ndevu kabisa. Na kuna watu ambao ndevu zao ni kidogo, lazima aoshe mpaka ndani. Lakini ndevu nyingi si lazima aoshe mpaka ndani. Kama hizo zako. Hata za amiri huitwa ni ndevu nyingi. Manake lazima mtu aulize swali kama mambo kama haya, lazima mtu aulize ni kipi kipimo cha ndevu nyingi na ndevu kidogo. Lazima hii tuulizane, lazima tujue kipimo cha ndevu nyingi ni zile ndevu ambazo lau mtu ataketi, hii ni kiketi cha kawaida, yani mkiwa mzungumza, hii ndio itwaje nafasi ambayo mnaweka baina yenu, haya ndio masafa ambayo mnaweka baina yenu, sio? Lau utaketi na mtu masafa ya kawaida ya kuzungumza, hutoona rangi yake ya nini, ya ngozi chini ya zile ndevu, basi zile ndevu huitwa ni ndevu nyingi. Lau itakuwa ndevu wewe waona chini, waona kwenye rangi, waona ile rangi, basi ile ni ndevu chache, ni ndevu kidogo. Sasa kama za amiri hapa, mimi sioni ile rangi ya mwili wake.
Lakini sasa kujia kwa
Haya, sasa hapo ndo sasa zinakuwa ni nyingi. Sehemu zote nyingine atafanya nini? Ataosha. Lakini ile sehemu ambazo ndevu ni nyingi atafanya nini?
Si lazima aoshe, si lazima aoshe.
Kwa hivyo nikiosha mpaka hivi haina shida yani.
Haina shida, lakini ni sunna utie vidole ndani ya ndevu. Ndevu zenyewe kwa nje lazima uzioshe. Ndevu zenyewe kwa nje lazima uzioshe.
Oh.
Ndevu zenyewe kwa nje, kwa nje. Lakini maji ipite mzuri.
Maji ipite mzuri.
Lakini kwa ndani utapitisha tu, utatia tu kama wewe hivi, utatia tu vidole, ni sunna. Sawa eh? Haya, tumemalizana? Sawa, sasa hiyo ni uso. Huo ni uso ndio, yani kiungo cha kwanza. Ni faradhi ya pili lakini ni kiungo cha kwanza, sio? Asema athalithu, ya tatu, ghaslu liyadain. Endelea kusoma.
غسل اليدين إلى المرفقين.
Ya tatu ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye visukusuku viwili. Mpaka kwenye visukusuku viwili. Endelea.
الرابع مسح شيء من بشرة رأس
Ya nne, min basharati rasi, ni kupangusa kitu katika kichwa, katika ngozi ya kichwa.
أو شعر في حد.
Au sha'rin fi haddihi, au nywele katika nini? Katika mipaka ya kichwa. Nguzo ya nne ni upanguse kitu katika kichwa ama nywele ambayo iko katika nini? Mipaka ya kichwa. Endelea. Alkhamis.
الخامس غسل الرجلين
Arrijlaini.
مع المرفقين مع الكعبين.
Ya tano ni kuosha miguu miwili pamoja na macho ya miguu. Sisi Waswahili tunasema ni macho ya miguu. Ngoja bado hii na tafsiri tu mimi. Kisha yani nafanya kueleza kunini Kiswahili tu, kisha maelezo yanakuja, narudi. Kisha endelea asadis.
السادس الترتيب على هذه
Ala hadhi kaifia.
كيفية
Asema ya sita ni kwa utaratibu huu,
au mpangilio.
kwa mpangilio huu. Ilo neno huwa naghafilika nalo sana. Kwa mpangilio huu namna hii tulivyotaja. Sawa. Haya, turudi kwetu ya tatu, ghaslul yadaini. Sisi tuko kwenye ghaslul yadaini, sio? Kuosha mikono miwili. Jamani, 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 niliwatajia juzi ama ni jana? Ni jana. Na leo tutakumbushana bwana, kuosha mikono lazima uanze wapi? Kwenye vidole, kwenye vidole mpaka kwenye nini? Visukusuku. Hakuna mambo ya kuanza hapa baada ya kitanga. La, watu hudhani. Jana tuliashiria, lakini tulirudia ili lipate liingie sana. Watu wengine hudhani madamu pale kabla ya kuosha uso alikuwa ashaosha vile vitanga vya mkono ati imetosha. La, ile ni sunna, ni sunna nyingine, haihusiani na hii. Hapa ni wajibu aoshe mkono wote kutoka kwenye vidole mpaka kwenye visukusuku viwili. Sawa? Haya, asema ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini. Na hapa kwenye mirfaqaini, yani kwenye mkono umuman, ni lazima aoshe mkono wote, hata kama ana nywele nyingi. Unajua kuna watu baadhi ya makabila, baadhi ya jamii wana nywele nyingi kwenye miili yao. Mtu kama yule maskini, yani ile nywele za kwa imefunika kabisa, lazima aoshe, lazima aoshe maji yafike mpaka ndani, lazima maji yafike mpaka Kwa sababu gani? Wanasema kwa ajili hili ni jambo nadra sana, na kitu nadra hakina hukumu, hatukizingatii, ndio sheria. Sawa? Ila almirfaqaini, tamam. Na kihakika lazima aoshe visukusuku viwili. Yeye amesema ni mpaka kwenye nini? Kwenye visukusuku viwili, lakini kihakika mapendeleo ni nini? Ma'al mirfaqaini, yani pamoja na nini? Na visukusuku viwili. Lazima tena apitishe kidogo, lazima afanye nini? Apitishe kidogo. Kwa nini apitishe kidogo? Ili uwe na uhakika kuwa sasa umeosha mkono mzima. Lau utasema mimi nitaosha tu paka pale kwenye mpaka, ama hata pa kwenye uso nitaosha tu kwenye mpaka, tutakwambia huna uhakika kama umefanya nini, umeenea, huna uhakika kama umemaliza uso wote, labda kuna kipande kidogo wewe huku khalas, inakuwa ni lazima afanye nini? Upitishe. Nenda. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha sema ya nne, mashu shay'in min basharati sha'ri rasi. Mashu shay'in min basharati sha'ri rasi. Ya nne ni upanguse kitu katika ngozi ya kichwa, katika ngozi ya nini? Ya kichwa. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Min basharati au sha'rin, au nyele, fi haddihi, katika mipaka yake. Kwa hiyo kupangusa kichwa wazi. Kupangusa kichwa hilo ni jambo ambalo liko wazi kabisa.
Sasa kupangusa nyele ni vipi? Angalia hapa shekhe amekuwa kidogo amekuwa yani ile ibara aliyotumia ni ibara ambayo kidogo imeweka takhasus, imekhasisisha jambo fulani, imefanya jambo liwe ni maalum, si kupangusa nyele yote, bali ni kupangusa nyele ambayo iko wapi? Iko katika mipaka ya kichwa.
Mpaka kichwa.
Manake kuna watu wana nywele ndefu, madada zetu, mtu ana nywele mpaka huko. Sasa kwa jali labda hataki kutoa kitu ama hataki kupangusa yote, afanyeje? Apanguse zile nywele zilizoko hapa, haisihi. Lazima apanguse nywele iliyoko hapa. Sawa? Tena basi tukisema nywele iliyoko hapa, kuna watu nywele zao ni ndefu lakini zamea kwenda juu. Zamea kwenda juu. Kumaanisha nywele yenyewe, mfano yani nywele yenyewe labda iko hivi. Lau utaivuta utaona imetoka kwenye mpaka wa nini?
Mpaka kichwa.
Mpaka wa kichwa. Lau utaivuta utaona imetoka kwenye mpaka wa kichwa. Kisha yeye atapangusa hapa juu. Na hiyo sehemu aliyopangusa ukiivuta utaona haiko kwenye mpaka wa nini? Utakwambia haisihi. Lazima upanguse nyele.
Mpaka kichwa sasa ni
Mpaka wa kichwa yani hapa.
yani,
Nyele lazima iwe hapa. Sio nyele iko huku chini sana, ama mtu ambaye ana nyele ndefu, nyele zimefika mabegani kisha apanguse hii sehemu iko mabegani. La. Lazima upanguse sehemu ya kichwa. Lazima upanguse sehemu ya nini? Tuko pamoja?
lakini si lazima aguse ngozi,
Tena katika madhehebu yetu hata akipangusa kinywele kimoja yatosha.
bora tu awe ni hapa
Bora iwe katika nini? Kichwa.
Kwa hivyo si lazima mpaka yani mpaka pengine umegusisha maji umeona
katikati raundi.
Yatosha. Yatosha ukigusisha maji.
yani sasa una piga piga ili uguse.
Sasa waona tofauti baina ya uso na mkono na kichwa ni hiyo. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema faghsilu wujuhakum, muoshe nini? Nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, wamsahu biruusikum, na mupanguse kwa vichwa vyenu.
Tuseme kama mimi niko na kilemba changu sitaki kufungua, nimechukua udhu. Sasa pengine hapo iko yani iko kofia, lakini kofia ni hafifu, nikiweka nywele
Ndiyo, yaswihi. Ukatia maji ambayo maji yamefika kwenye nini? Kwenye nyele, haina neno.
kwenye nywele
Haina neno kabisa. Hiyo ndo tofauti baina ya kichwa na nini? Na ndo tukasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka wazi kabisa. Uso ni wa kuoshwa, kichwa ni cha kufanya nini? Ni cha kupangusa. Sasa mtu aende pia uso apanguse, tutakwambia udhu hausihi. Wazi? Asema kisha shekhe, arabi masu shay'in mubasharati rasi, alkhamisu ghaslu arrijlaini. Ya saba ni kuosha miguu miwili. Ni kuosha miguu miwili pamoja na nini? Pamoja na itwaje? Vifundo. Watanzania wanasema vifundo. Vifundo sisi tutasema macho ya miguu, sio? Sisi tutaita macho ya miguu Na mato. Na lazima apitishe kidogo. Lazima afanye nini? Apitishe kidogo. Naam. Itakuwa sasa hapo ameosha mguu. Sawa? Kisha sema ya sita na ndo ya mwisho ambayo tutamaliza nayo. Ya sita ni atartib, ni kufuatanisha. Ni kunini? Ni kufuatanisha.
Kwa mpangilio.
Sawa? Kwa mpangilio, si kufuatanisha, afwan, kwa mpangilio neno hilo kila sana sana. Maana sisi kwetu tuna neno lingine, utaratibu na mpangilio ni sawa sawa, sio?
Ma hata hivyo na mnaweza hata ukaelesha, mimi naelewa maana simekisoma nusu yake hichi kitabu.
Maana ni sawa sawa, sio? Haina neno. Tamam. Yaani ni kuwa na mpangilio huu, kwa mpangilio huu. Uanze na nia pamoja na kuosha uso, kisha mkono, kisha kichwa, kisha miguu. Lau mtu atageuza, aoshe uso, kisha apanguse kichwa, kisha aoshe mkono, tutamwambia udhu usihi. Tumefahamiana? Lazima iwe kwa huu mpangilio. Hata kama mtu atasahau. Mtu bwana amesahau, katawadha, kaosha uso, kaosha mkono, akasahau kichwa, kaosha miguu, kisha akapangusa kichwa.
Itabidi aanze.
Kimakosa. Si aanze. Tutamwambia nenda ile sehemu ambayo mwisho utaratibu ulikuwa uko sawa sawa. Ni sehemu gani? Kwa mfano ameosha uso, kisha kaosha mikono, kisha kaenda kwa miguu, tumwambia miguu haihesabiwi. Miguu haifanyi nini? Haihesabiwi. Kwa hivyo baada ya mikono ni nini? Nenda kwenye kichwa. Alhamdulillah, haina neno. Tumeelewana? Tumeelewana?
Hapo hebu regea.
Haya. Mtu ametawadha, ameosha uso kisha akaosha mikono. Hakupangusa kichwa, akasahau, akaosha miguu. Tutamwambia kuosha mguu kwako ni kama haujaosha.
Oh, ende chi
Haihesabiwi. Lazima urudi uoshe, upanguse kichwa kisha uoshe tena miguu.
ndo baada
Sawa? Haya. Kitu kingine ambacho lazima tutanabai. Mara nyingine mtu utawadha, Akamaliza, akimaliza aona kama kuna sehemu mkononi hakufanya nini?
Mkono.
Hakupaosha. Anajua mimi hapa sikupaosha kweli. Afanye nini? Arudi ile sehemu, aoshe ile sehemu, kisha
Ausha mguu.
Amalizie na pale kule ambao kumebaki.
aendelee. Si kwa mfano ashamaliza, ashaosha mpaka miguu, ashatoka. Ewe mara ona, ewe mimi kweli mkono sehemu fulani sikuosha.
Kama hapa kumebaki sehemu.
Hapo sitaki kupiga mfano, maana hapo ni rahisi. Kwenye mkono. Mimi bwana kuna sehemu sijaosha. Sasa afa kufanya nini? Aende aoshe tu ile sehemu, khalas yatosha.
Osha mkono alafu kichwa ndo
Aoshe mkono alafu kichwa alafu miguu. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya mpangilio huu.
mpangilio.
Manake aliposha mkono kisha kuna sehemu hakuosha kisha kaenda kwenye kichwa, asla ile kichwa haifanyi nini? Haihesabiwi, haiswihi, kama ambaye hujapangusa kichwa. Na mguu ulioosha ni kama hujafanya nini? Manake watu wengine watasema ati tuoshe tu ule mkono pale kisha basi. Lazima kuwe na nini? Na mpangilio. Tamam. Kisha atazungumzia inshallah darasa itakayokuja masala ya janaba. Inshallah. Naam. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min ladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana.
Sasa tuko hapa sasa hapa sasa.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.
Inabidi tafsiri pia tuziandike.